Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Faya ayuha almuslimuna alkiram, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhaa kumwombea ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuonekana katika maamrisho yote aliyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kuyatekeleza pasi na khiari, kadhaa kutokuonekana na kuwa mbali na makatazo yote aliyotukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kutokuyafanya pasi na khiari kwa saa 24 katika maisha ya kila siku. Kwa muktasar, huko ndiko kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndivyo atakiwavyo Muislamu aishi kwa mtazamo huo ili afuzu katika maisha haya mafupi yenye kuhadaisha duniani, kadhalika afuzu katika maisha yajayo, maisha ya hakika, maisha ya akhira. Kwa hiyo takiwa tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiasi cha mtu ambacho alivyoweza kumcha. Fattaqullaha mastata'tum, kila mmoja jitahidi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadri aliyomwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili afuzu hapa duniani na kesho akhira. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa mchao kweli. Allahumma amin. Tuko Islam, hotuba yetu leo itakuwa na anwani inayosema ukarimu. Tutakumbushana juu ya ukarimu. Kwa Kiarabu wanasema ni as-sakhau au husnu dhiyafa. Kwa Kiingereza wanasema ni hospitality au generosity. Kwamba Uislamu unatufundisha nini katika ukarimu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje katika ukarimu? Na sisi tunatakiwa tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ndiye mbora wa kuigwa, ndiye mwanafunzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika sisi ni mwalimu wetu ambaye anatupatia yale ambayo alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikishia. Neno as-sakhau inatokana na kalima sakha. Kwa hiyo ukilinyambulisha sakhautu, askhu, uskhu, masdari yake inakuwa ni sakhau, yani ukarimu. Na katika Wikipedia ambayo ni kamusi inaelezea kwamba ukarimu ni neno la Kiarabu, asili yake neno la Kiarabu na maana yake au na maana kwamba ni tabia ya kutoa misaada na zawadi kwa watu wanaohitaji kweli. Kutoa misaada, misaada ya mali, misaada ya fedha, misaada ya huduma, misaada ya elimu, lakini pia chochote kile ambacho kitakuwa kinaingia katika charity, basi utakiwa usaidie na inaingia ndani ya ukarimu, na ndivyo Uislamu ulivyofunza. Na kuna maslahi kadhalika na faida nyingi sana kwa mtu binafsi, lakini pia hata katika dini ya Uislamu. Tuwaislamu, Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe alivyozaliwa kihistoria, alizaliwa akiwa ni yatima. Yaani kazaliwa baba yake anafariki yuko ndani ya tumbo la mama yake, Mama Amina. Lakini baada ya kuzaliwa na Mama Amina miezi 6 tu, Mama Amina naye akafariki, akawa mtume ni yatima, yatima kwa baba na mama. Yatima katika Uislamu ni yule ambaye amefiwa na mzazi wa kiume. Kwa mwanadamu yatima ni yule ambaye kafiwa na mzazi wa kiume, anaitwa yatim. Yule ambaye kafiwa na mzazi wa kike yeye anaitwa latwim, na yule ambaye amefiwa na wazazi wote wawili anaitwa aji. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kwanza alifiwa na baba, lakini pia baadaye akafiwa na mama. Lakini katika sheria yatima ni yule ambaye kafiwa na baba kabla kubale kwa mwanadamu. Kwa mnyama ni yule ambaye kafiwa na mama, kwa sababu mnyama mara nyingi yeye Anamtegemea mama zaidi. Baba yupo kwa ajili ya ulinzi, mama ndio mtafutaji zaidi. Hata ukisoma tabia za simba, simba jike ndio ambalo linatafuta chakula, simba dume ili kazi yake ni ulinzi. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akazaliwa katika hali kama hiyo. Baada ya mamake kufariki, akalelewa na babu yake Abdul Muttalib. Naye bahati mbaya sana, baada ya miaka miwili kafariki. Baadaye akazelewa na babake mdogo Abu Talib. Kwa hiyo utaona maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa katika hali kama hiyo ya tabu na dhiki, lakini hakupata tabu hivyo wala dhiki hivyo, ni kwa sababu yale mapenzi ya baba na mama tu. Sababu yake alimlea vizuri zaidi, kadhalika babake mdogo Abu Talib akamlea zaidi, na alikuwa akipewa mapenzi zaidi ya mtoto aliyezaliwa na mzazi yule. Kadhalika na baadaye akampata Bibi Khadija, akawa anafanya kazi ya utume akipata support ya Bibi Khadija bintul Khuwailid, akafanya kazi vizuri sana ya dini. Sasa Mwenyezi Mungu akawa anamkumbusha mengi sana alipokuwa hana kitu, alipokuwa ni yatima, alipokuwa yuko katika jamii ambayo imepotea, lakini Mwenyezi Mungu akamuongoza. Lakini katika maneno ya Mwenyezi Mungu kumfariji, mwisho kabisa akampa maelekezo, akamwambia wa amma saila fala tanhar, na muombaji usimkaripie, bali mlishe na umtimizie haja yake. Aya hii ni aya 10 katika Suratu Duha. Suratu Duha imeshushwa Maka, ni sura ya 93 kwa mpangilio wa msahafu, lakini katika utaratibu wa kushushwa kihistoria ni sura ya 11. Katika Qur'ani tuna mara nyingi tunasoma sura ya kwanza Suratul Bakara, ya pili sura ya kwanza Suratul Fatiha, ya pili Bakara, lakini zile si kwa maana ya kwanza kwa kushushwa, hapana, ni ya kwanza kwa mpangilio wa msahafu, lakini kwenye kushushwa kuna utaratibu wake. Kwa hiyo Suratul Duha kimpangilio wa msahafu ni sura namba 93, lakini kushushwa kwake ilikuwa ni sura ya 11 na ina aya 11, ina maneno 40 na ina herufi 164. Kwa hiyo katika aya 11 Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amma saila fala tanhar, na muombaji usimkaripie, bali mlishe na umtimize haja yake. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetoa ukarimu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikokuneemesha, kama ni nguvu, kama ni elimu, kama ni mali, kama ni huduma, uonyeshe ukarimu. Na akazungumza Mwenyezi Mungu katika aya 11, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, na ama neema ya Mola wako aliyokuneemesha nayo uizungumze. Sasa kuizungumza haina maana kwamba useme kwa mimi na malori 20 na nyumba 10 na magorofa 7. Hapana. Kuzungumza ni kwamba ile mali aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyokuneemesha, elimu aliyokuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nguvu alizokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au neema yoyote ile ulipokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ionekane athari yake. Ndio maana kuzungumza, si kuzungumza kwa maneno tu ikawa ni lip service tu basi, unatoka maneno mdomoni basi mimi niko hivi, niko hivi na utajiri. Hapana, athari ionekane ya ile neema ambayo uliopewa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ufafanuzi wake akasema katika hadithi yake, idha an'ama Allahu ala 'abdi ni'matan, idha an'ama Allahu ala 'abdin ni'matan ahabba an tura ni'matuhu alayhi, akhrajahu Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anaponeemeshwa mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema yote ile, basi anapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aione neema ile juu yake. Kuona nini? Kuona athari yake, yani athari yake iwe inaonekana, isiwe kaneemeshwa basi tu, hapana. Idha anama Allahu ala abdi ni'matan ahabba an tura ni'matuhu alayhi, kwamba ionekane athari yake, kwamba mja anaponeemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema yote ile ya pesa, mali yoyote ile, elimu, nguvu, busara, hikma, basi ionekane athari yake neema ile ambayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadil muhtadun fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim.
Wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhambu la yunsa wal birru la yubla wa dayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa anhu annahu qala at-taibu habibu rahman wa taibu min adh-dhanbi kama la dhanba la. Wa qala sallallahu alaihi wasallam aidan fil hadithi ma ma'na kullu bin adama khatwa'un wa khairul khatwa'ina tawwabun ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu fahuwa ahlu taqwa wa ahlul maghfirah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa junudihi wa man wala ba'd. Ndugu Waislamu, katika hutuba ya pili nachukua fursa hii kukuhusieni tena pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kufanikiwa katika maisha haya ya duniani, kadhalika na kuna kufanikiwa katika maisha ya akhira kwa kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yenye neema nyingi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wacha ukweli. Allahumma amin. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea katika kuzungumzia ukarimu, tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallama ameambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 10 ya sura Duha, wa amma saila fala tanhar, na muombaji usimkaripie bali mlishe na umtimizie haja yake. Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi au alifanya kazi vipi aya hii. Ukarimu alikuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam hauna mfano wake. Hajapatapo kujiwa na mtu akaombwa msaada wowote ule, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa, akasema hapana, haija kutokea hata mara moja. Na kuna mifano mingi sana ambayo tunaweza kutoa mifano miwili ikatosheleza, kwa sababu katika hutuba tu katika darsa. Yupo mshairi mmoja ambaye aliandika kuhusu ukarimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwandishi mmoja ambaye anaitwa Dr. Aid ibn Abdullah ibn Aid Al-Karni. Dr. Aid ibn Abdullah ibn Aid Al-Karni. Ukienda katika Google kimtafuta utampata. Huyu ameandika kitabu chake akakiita Muhammadun sallallahu alaihi wasallama kaannaka tarahu, the Prophet Muhammad peace be upon him as if you can see him. The Prophet Muhammad peace upon him as if you can see him. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama unamuona. Kaandika wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chake hicho Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kaannaka tarahu. Na kitabu hicho kimeandikwa na International Islamic Publishing House mwaka 2005 ya King Fahd National Library Cataloging in Publication Data IIPH cha Riyadh, Saudi Arabia. Katika shairi lile akasema mwandishi kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ukarimu wake, akasema ma qala la katun illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat lauhu na'am. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake hajapata kusema hapana hata mara moja. Yani kajua na mtu anaomba msaada akasema hapana, Allahumma ila kama hanacho, lakini kama anacho hajawahi kukataa asimpe msaada ule. Kwa hiyo hajawahi kusema hapana katika maisha yake ila katika shahada, pale akitoa shahada katika swala, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la, ndo anapatikana la yake pale, ashhadu an la, ndo unaiona la yake katika kuomba, katika kusaidia. Wa amma saila fala tanhar, ma qala la katun illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat lauhu naam, lau ingekuwa si shahada basi la yake ile ingekuwa ni naam. Wakafasiri wakasema yaksudu annahu shadidul karami lidarajati annahu lam yakul la Fi hayatihi lisailin au muhtajin, wa anna la alwahida allati yaquluha hiya la ilaha illa Allah fi tashahudihi, kwamba kama tulivyosema vile vile kwamba anakusudia Mtume alikuwa ni mwingi wa ukarimu, ni mkarimu sana katika daraja ambayo hajawahi kusema hapana katika uhai wake wote, katika maisha yake yote, kwa mtu ambaye alikuwa anamuomba au anahitaji. Na la pekee ambayo alikuwa yeye anaisoma ni ile inapatikana katika shahada, yani la ilaha illa Allah, katika shahada yake. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye alikuwa na ukarimu wa hali ya juu sana, ukarimu ambao yeye mwenyewe alifundisha kwamba watu wawe wakarimu. Hakuishia kufanya yeye tu, akaufundisha na akauelezea fadhila zake. Kwa mfano akasema katika hadithi imepokewa na Abi Huraira, qala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sakha'u shajaratun fil janna faman kana sakhiyan akhadha bi khusnin minha falam yatrukuhu al-ghusnu hatta yudkhilahu al-janna washuhu shajaratun fi an-nar faman kana shahihan akhadha bi khusnin minha falam yatrukuhu al-khusnu hatta yudkhilahu an-nar, rawahu al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman. Kwamba ukarimu Mtume anaofananisha ni sawa sawa na mti ambao uko peponi, amefananisha na mti ambao uko peponi. Yoyote yule ambaye atakuwa ni mkarimu, Mtume anasema basi atakuwa ameshika moja katika matawi ya mti ule, na mti huo akiushika hautomwacha mtu huo mpaka utamuingiza peponi. Na kinyume chake ni kwamba ubakhili, yani kutokutoa, Mtume anasema ni mti ambao mti huo asili yake ni motoni, kafanisha na mti ambao uko motoni. Akasema yoyote ambaye atakuwa ni bakhili basi atakuwa ameshika tawi miongoni mwa matawi ya mti huo wa ubakhili ambao uko motoni, na hautomwachia mti huo, bali utampeleka, utamkokota mpaka umuingize katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge nao. Kwa hiyo anaelezea umuhimu wa kutoa wema na kinyume chake inakuwa ni ubakhili. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ilipokuwa Nabii Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna sakhiya karibu min Allah, hakika mtu mwema, mtu ambaye ni mkarimu siku zote yeye anakuwa yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min rahmatihi wa thawabihi, katika rehema zake na thawabu zake. Lakini mtu huyo huyo pia anakuwa karibu minan nas, mtu akiwa karimu anakuwa ni karibu na watu katika nini? Min mahabbatihim, katika kupenda, kuwapenda kwao, yani watu huyo wanampenda. Falmuradu karbul mawadda, yanakuwa na mapenzi ya karibu sana, anakuwa karibu na watu. Lakini pia karibu minal janna, anakuwa karibu na pepo. Maana yake ni nini? Karbul masafa, yani anakaribia yale masafa yale ya peponi. Wadhalika jaiz, wanasema wanazuoni, yani male masafa yale ya peponi kama yamekuwa yamekurubishwa kwake yeye. Kwa nini? Kwa sababu ya ule ukarimu wake. Lakini anasema baidu minan nar, anakuwa mtu huyo yuko mbali na moto kwa kutokana na ule ukarimu wake ambao anaofanya kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoa neema zake zionekane athari yake, kama ni elimu, kama ni taasisi ya dini, kama ni watu ambao ni wahitaji wa kweli, akawa anatoa, basi anakuwa yeye yuko mbali kabisa na moto. Na akasema wa innal bakhila, lakini mtu ambaye ni bakhili, mnyuma ukarimu, sema yeye baidu min Allah, anakuwa mbali na Mwenyezi Mungu vile vile katika rehema zake na katika thawabu zake, anakuwa mbali, hapati thawabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baidu minan nas, yuko mbali na watu, watu hawana mapenzi naye, hawana mapenzi naye. Hata kama ni jirani, wewe huishi na jirani yako vizuri, uangalie vizuri, ukipata matatizo pengine watacheka watu, watachekelea, watafurahia, lakini unawasaidia, unawapa msaada unaohitajika kwa kadri Allah alivyokuwezesha, athari inaonekana, watakuwa wanakupenda na wako tayari kukusaidia kwa lolote lile ambalo litakuwa limekusibu na kutoa msaada wao. Lakini anakuwa pia mtu huyo baidu min aljanna, anakuwa mbali na moto. Mtu bakhili, masafa yake anakuwa nani ya pepo yamepunguzwa, lakini pia anakuwa mbali kabisa na pepo. Masafa ya kwenda peponi anakuwa ni mbali zaidi, hafanyi ukarimu, lakini anakuwa ni karibu minan nar, anakuwa yu karibu na moto. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na adhabu ya moto. Watukufu Islam, ukarimu ukiangalia wenzetu wanayachukulia, nikimalizia hotuba yangu, kama tumesema ukarimu asakha, maana yake kama ni generosity au hospitality. Wenzetu wasiokuwa sisi wanatumia sana Kupeleka zawadi kwa wale ambao ni wahitaji, katika wale ambao wana maafa, wana hali ngumu, wanasaidia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukichunguza katika ule ukarimu alikuwa akifanya, alifanya ukarimu mpaka ikafikia dunia leo inaiga ule ukarimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maswahaba zake waliokuja wakiwa na hali ya uhitaji, wameondoka kwao mbali wakaja kuja katika Uislamu, akiwasaidia kwa hali ya juu sana, ambapo sisi mimi na wewe pengine tusingeweza, lakini akiwasaidia mpaka leo ulimwengu ukawa umeiga. Watu ambao ni wakimbizi basi wanasaidiwa, wanawekwa katika makambi maalum pale. Kuna maafa sehemu watu wanapeleka misaada, yale anafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hospitality ile ambayo inaonekana ulimwenguni leo hii ulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo aliyeuanzisha, watu wanaiga. Ameanza siku nyingi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mshairi mwingine anasema katika kuonyesha ule ukarimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume alikuwa akitoa kumpa mtu, ile furaha ambayo yule anayepewa anayo inazidiwa na furaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa nayo yeye. Yani Mtume anafurahi zaidi kama anafurahi yule aliyempa. Ukimwangalia ile mudi yake, anasema poet, you see him when you go to him with a cheerful expression on his face, making it seem that you are the one giving him that which you are asking for. Mtume alikuwa hivyo. Sisi ukimpa mtu pengine utakunja uso kwanza, kwamba pengine kwa nini anaomba, yule anakuja yule imamu yule la pale hapa ataomba shida tu basi. Hata akikupa salamu una wasiwasi. Leo unakwenda hata katika duka la Muislamu mwenzako ili umwezeshe, unamtolea salamu, ana wasiwasi, hapa nitambua kuna msaada unaomba, ana wasiwasi, hata ile customer care haipo, mood imebadilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo. Yeye yule ambaye anamuomba nampa, basi Mtume akija akiombwa anafurahi, furaha yake inamzidi yule aliyepokea, and not vice versa, na wala si kinyume chake, yani inamzidi yule ambaye aliyepokea. Ndivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ukarimu, na ndio maana kusema la. Lakini chingine cha ajabu, Mtume akiombwa yeye alikuwa akitoa without thinking twice about the matter, bila kufikiria mara mbili mbili kwamba labda nikitoa itakuwaje, labda nitakosa, hali itakuwa ngumu. No, without thinking twice about the matter. Anasema mwandishi, on one occasion a man asked the Prophet, peace be upon him, for the very shirt he had on his back. In response to the man's strange request, the Prophet, peace be upon him, removed his shirt and handed it over to the man. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yupo na mtu pale, sahaba mmoja, sahaba akamwambia Mtume, nalipenda joho lako hilo, na kuomba nipe joho lako. Mtume hakuuliza mara mbili mbili. Mimi na wewe leo niambie tu bwana, bwana khatibu, basi na mimi naomba hicho kizibao chako nimekipenda sana, nipe. Wewe si karibu, nipe. Tafikiria mara mbili mbili. Sasa mimi ndo nakitumia kutolea hutuba, nimekinua nichi kimoja nilicho nacho na nini. Yeye alikuwa hafikiri mara mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliombwa joho lile na mtu pale pale akampa. Angalia joho la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ukarimu. Sasa ulimwengu leo unaonekana kuna sui taasisi za misaada, lakini haya yapo ndani ya Uislamu, ni yetu sisi. Alianza Mtume sallallahu alaihi wasallam na yana athari. Ifike mahala taasisi zitembee, ziende vijijini, ziende mikoani, wapi kuna matatizo watoe charity, ambapo Mtume kaielezea hizo. Tusitafsiri hadithi ikawa tunatafsiri kiwepesi wepesi tu, almaru tahta dhilli sadaqatihi, tukaishia hapo tu, siku ya kiyama yule mtu atakuwa chini ya sadaka yake. Hapana, kuna maana zaidi ya hiyo. Charity, msaada una athari. Unapowapa watu msaada wanapata nani? Wanapata faraja. Leo ndugu zetu wa Palestina wanaoa, tumeona kuna gari imekwenda kule, wapeleka maji, gari ya Tanzania imepeleka maji tu, wanafarijika. Waislamu wenzetu wa Tanzania wameleta maji, bulldozer ya maji, wanasikia mnaombea dua, wanafarijika, angalau kwa dua tu wanafarijika. Na ndio hapa kuna wataalamu ambao wanafanya ile inaitwa ardhul mashru', Project proposal ni kutokana na hii wa amma saila fala tanhar. Unatafuta tatizo, wenzetu tatizo ni fursa. Likitokea tatizo sehemu ni fursa. Mtu akipita barabarani anaona hapo kuna kitu fulani hakipo, ni fursa kwake. Huduma fulani hapa haipo, ni fursa. Anatafuta mtu ambaye ni mzuri, anaandika write up nzuri, anakwenda kwa watu, anawashawishi, wanashawishika, wanatoa misaada, watu wanafaidika na ile project proposal yako uliyoifanya. Wa amma saila fala tanhar. Athari inaonekana ya wale ambao wenye neema zao, walioneemeshwa na Allah, wametoa pesa zao, wametoa huduma zao, wametoa elimu zao, nguvu zao, hikma zao, ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo tukufu Islam, tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallama katika ukarimu. Ukarimu unalipa na una athari kubwa sana, kuwapa faraja hata wasiokuwa Waislamu na kuupenda Uislamu na kuwazoesha. Tutembee tukaone shida zao, tuandike miradi ile, na baada ya kuandika miradi ile basi kama ikiwezekana tuombe kwa wafadhili na kuweza kusaidia ili kuonekana athari. Namalizia na msikiti wetu huu ambao tunaojenga, tunaona maendeleo haya makubwa sana alhamdulillah. Usikose na wewe kuacha athari hii. Wa amma bini'mati rabbika fahadith. Kuna vifaa vinahitajika: nondo milimita 20 pisi 8, nondo milimita 16 pisi 10, nondo milimita 12 tani 4, na mchango wa fedha takriban milioni 1. Fund inahitajika kwa ajili ya ujenzi wa msikiti ambao unaendelea, maendeleo ya msikiti. Sasa tusiwe sisi tunakwenda kinyume na Mtume. Mtume maqala la katun illa fi tashahudi laula tashahudu kanat la ahunam. Sisi leo tunasema la mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Tunasema hapana mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Umepewa neema ya mali, umepewa neema ya elimu, neema ya hekima, ya busara, ya fedha. Unataka uje msikitini basi uswali tu. Hakuna kitega uchumi, utatumia feni, utatumia maji, utatumia dawa, machooni kule kunahitajika usafi, detergent, kuna wahudumu nao ni binadamu si malaika, wanahitaji kuwezeshwa. Wewe ndio unatumia huduma zote hizo. Kwa pamoja tukishikamana, tukishirikiana, yanawezekana hayo. Kwa hiyo hutakiwi kusema la. Mtume hakusema la, usiseme la mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anakujua ulichonacho. Ima kiko hapa mfukoni mwako, kiko nyumbani, kiko benki. Anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anajua ujumbe umekufikia kwa Masjid Taqwa kuna ujenzi wa nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilete maendeleo kwa umma wa Kiislamu, itoe huduma, itoe charity kwa Waislamu, itoe elimu kwa vijana wa Kiislamu, ambayo ndio ilikuwa hospitality yako umeionyesha, sahau yako umeonyesha hapo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa wenye kusikia na kufuata mazuri yake. Allahumma shahidi kad balagtu falyukhbiru shahidul ghaiba. Mwenyezi Mungu shuhudia, nimefikisha ujumbe huu aufikishe kumfikishia yule ambaye hajasikia. Man wajada khairan falyahmadillah. Yoyote ambaye atakuta khairi kwa tulizungumza akayafanyia kazi, akamwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa mkarimu, asiseme hapana kwa muhitaji, akatoa msaada wa mali, wa fedha, wa huduma, akitaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man wajada ghaira dhalika falumana ila nafsa, yule ambaye ataendelea tu kuona kwamba mimi nitasema hapana hata kama ninacho, hata Mwenyezi Mungu anajua, basi asilaumu, alaumu nafsi yake kwa kile ambacho atakipata, kwa sababu ujumbe umemfikia lakini hakufanyia kazi. Wallahu almusta'an. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi sallim. Allahumma arda an khulafaihi rashidin minhum khalifatur rahman sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala waladihi sayyidain Abi Muhammad al-Hasan wa ala Abdillah al-Husayn wa ala ummihim az-Zahra al-Batul Fatima bint Rasul wa jami' as-sahaba wa tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin warda anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil hadithi ma ma'ana inna fi yawmil jum'ati la sa'a La yuwafikuha abdu muslimun yasalullaha azza wa jalla fiha khairun ila atahu iya. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika siku ya Ijumaa kuna saa inaitwa saatul ijaba. Saa hiyo Muislamu akiomba jambo la kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa. Ni saa ambayo inajibiwa, dua inajibiwa. Lakini tume kwa kutaka ili tuweze kuitafuta na kuipigania, imefichwa saa hii kama ilivyofichwa Lailatul Qadri, kama ilivyofichwa siku ya Kiyama, na saa hii imefichwa, haikuwekwa wazi. Wanazuoni wamejitahidi wakasema, wengine saa hii inapatikana pale khatibu anapokaa baina ya hutuba mbili, au inapatikana baina ya baada ya swala al-asri na kabla magharibi, na ndiyo kauli ya nguvu ya jamhuri ya wanazuoni, lakini imefichwa, haijulikani. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu saa hiyo ipo hadithi sahihi, huenda saa hiyo ikawa ni sahihi. Kila mmoja matatizo yake ya maradhi, matatizo ya familia, matatizo ya kazi, maisha na mengineyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie mambo yetu, atuondolee maradhi yetu, atuondolee magomvi yetu katika familia huko na katika ofisi zetu. Mwenyezi Mungu, wale ambao wanafanya kazi awajalie wawe competent katika kazi zao, awahifadhi majungu na fitina, lakini pia awape nafasi za promotion, vyeo, kama ni safari, kama ni masemina, kama ni warsha, ili waweze kujisaidia wenyewe, lakini kadhalika wasaidie familia zao, na sehemu wasisahau kusaidia Uislamu ili athari ya neema waliopewa na Allah ionekane, wasiwe wanazungumzia katika mdomo tu. Allahumma izz islam wal muslimin wa dhilla shirka al kafirin wa nakis a'daaka a'da din. Allahumma ij'al mujtamana hadha mujtamarhuma, Allahumma ij'al mujtamana hadha mujtamarhuma, Allahumma ij'al mujtamana hadha mujtama'a marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyada masuma, wa la taj'al fina wa la fi jami'i ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam shaqiyyan wala mahruma. Allahumma arina al-haqqa haqqan fanatabi'a wa arina al-batila batila fanajtaniba. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا، وهلك داءنا، ولا تخيب يا إلهي رجاءنا، وختم ببركات الصالحات أعمالنا، واجعل جنة مثواه مثوانا. اللهم سهل لنا فيما نريد ونجنا من كل ما نخاف بفضلك لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. أطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك عسير، ونسألك اليسر والعافية في الدين والدنيا الآخرة. يا لطيف أطف بنا في مجرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم باركنا الله وبارك لنا وبارك علينا وبارك فينا وبارك حولنا، بركاتنا لبركاتي، بركات فوق بركاتي، بركات الدنيا والآخرة. اللهم إنك عالم جميع حوائجنا بفقدها، اللهم إنك عالم بجميع حوائجنا بفقدها، اللهم إنك عالم جميع حوائجنا بفقدها. اللهم انصر إخوان المسلمين والمسلمات في فلسطين من اليهود الغاصبين. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمسلمات في فلسطين من اليهود الغاصبين. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمسلمات في فلسطين من اليهود الغاصبين. اللهم انزل الكتاب سريع الحساب، اهزم الأحزاب، اهزم الأحزاب، اهزم الأحزاب. اللهم هزمهم وزلزلهم. اللهم افناهم مشيد عزيزك يا رب العالمين. اللهم لا رب لنا سواك فندعوه، ولا مالك لنا غيرك فنرجوه. من نطلب أنت المطلوب، من نطلب أنت المطلوب، من نطلب أنت المطلوب، ومن نسأل أنت صاحب الكرم والجود، ومن نسأل أنت صاحب الكرم والجود، ومن نسأل أنت صاحب الكرم والجود. عبادك سوانا كثير وليس لنا سبيل سواك رب العالمين. يا الله يا قدوس يا برهان يا بر يا حنان يا منان يا حق يا حق يا حق يا مقسط يا ديان. تباركت أسماؤك الحسان بها كرعنا بابك المصونة، إنا دعوناك استجب أمينا برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رحمن يا رحيم فرج علينا وعلى المسلمين يا الله في كل مكان يا رب العالمين، في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. وصلي اللهم على خير خلق نبينا محمد وآله وصحبه، الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.